Na nataka kuambia Gachagua, Maina Njenga hutaua. Uweke kwa akili yako. Gachagua, ukiua Maina Njenga tunakuua. Hiyo ndio kweli ya mambo. Hatuwezi kukuficha. Ukiua Maina Njenga, Gachagua, tunakuua sisi pia. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Central sio shamba ya mama ya Gachagua. Central ni shamba ya kila mtu na kila Mkenya. Mambo ya hii Gachagua nataka kupanga Central hiyo, ende upange nyumba yako. Sio Central. Tuambie Gachagua ni nani alikula pesa ya neti? Tuambie kabla uweke Maina Njenga ndani. Wewe ndio mkora mkubwa, si uko na kesi ya 1.5 million ya billion. Shamba pale hapo tumenyamazia. Unafikiri sisi hatujui hiyo? Wapi jambazi mkubwa? Kama unataka kuua Maina Njenga kwanza wewe ujiue kwanza ndio ukuje uue Maina Njenga wewe. Hautatupanga hapa. Wewe ndio ulikuwa umeiba 200 million. Huyu mkora mwenzako William Ruto akakurudishia. Sasa unataka kuwekea Maina Njenga kesi. My friend Gachagua, Central sio shamba ya mama yako. Central ni shamba ya Mkikuyu yote. Hawacha kuacha kutupima hapa Kenya bwana. Na jamii ya Wakikuyu, hiyo jinga yenu mnafanya hii. Sai wa Somalia Aden Duale analeta hapa Nairobi. Mtakuwa mnafanya kazi ya oka Nairobi mkikimbizana na Kanjo. Wakati Msomali anakaa kwa duka. Tumieni akili yenu wa nini wa Kikuyu bwana. Mbona mna akili bwana? Mwache hiyo jinga wa Kikuyu. Tokeni nje, mwache hiyo jinga. Kazi ya Gachagua ni kuchukua pesa kwa Waria kuweka kwa mfuko yake kuwe tajiri. Mali ya Wakikuyu anahusia Waria. Hii hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali Gachagua kutumia mali ya Wakikuyu vibaya, hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali. Ijalishi mimi ni Jaluo lakini lazima tukwambie ukweli. Hatuwezi kubali. Hii mambo mmefungua juzi mpaka. Mmefungua mpaka ndio mlete hao gaidi hapa Kenya. Hao gaidi wakuja wapee pesa. Hii hatuwezi kubali. Mr. Gachagua, mali ya Mkikuyu hautakula. Hautatajirika juu ya Mkikuyu. Mkikuyu yako ndani ya serikali na mpinzani mkubwa. Ni wapi kitu Mkikuyu anaenjoy? 1.5 billion juzi William Ruto ametoa katika ile wizara wa maji akapeleka Rift Valley. Alafu sasa mmenyamaza. Huyu Kimani Ichung'wah, Kimani Machungwa, huyu mtoto mdogo alikuwa mchafu, Uhuru Kenyatta akaosha. Ndio sasa anasema minority leader, anajiita majority leader. Wakati Gachagua na William Ruto wanagawa mali ya Wakikuyu, wamenyamaza. Mbona muongei kuhusu mali ya Wakikuyu? Mbona muongei kuhusu mali ya Wakikuyu? Wakati Wakikuyu wanagawa mali yao kama njugu, mumenyamaza. My friend, Mr. Maina Njenga, ambia hao vijana wako kuanzia Monday tunataka kuandamana Central. Central sio shamba ya mama ya Gachagua. Ukaa ukijua kitu kama hiyo. Hatuwezi. Mkalenjin ajipange. Wao wapendi masomo, wapendi maendeleo, wameparara kama burukenge. Hapa Kenya ndio utapata ya kwamba Mkalenjin ndio bado anaiba ng'ombe. Hapa Kenya ukiona saa hii ndio unapata Mkalenjin bado anaiba. Umeona kama Central kuna mahali watu bado anaiba mfugo. Umeona Nyanza kuna mahali watu wanaiba mfugo. Ukienda Kajiado kuna mahali Masai anaiba mfugo. Si ni Rift Valley hapo Wakalenjin ndio wanaibana mfugo. Pendeni masomo bwana, kama mtaki masomo muende kwenu. Mwache kutupima hapa. Saa hii wanapigana wao kwa wao. Ukienda Kericho County na Bomet wanapigana Mkale na Mkale. Jua nini majani chai? Ni nani aliwaambia wakati watu walikuwa wanasoma nyinyi mlikuwa mnaangalia mfugo? Unapenda ng'ombe kushinda masomo. Sasa unatuambia mnakuja kufanya nini Nairobi? Bakeni huko mchune majani chai. Bakeni huko kwenu. Hatutaki. Na Mkikuyu msipojipanga mtapangwa. Hii tunawaambia. Tuko kiongozi mmoja hapa Kenya ambaye anatoka Mountain. Wakati Uhuru Kenyatta boss wangu ataretire, Maina Njenga ndiye anachukua, sio muoga. Huyo sio muoga. Gachagua, kuna chuma yako Central. Kuna chuma yako. Ninakumbusha Gachagua, kumbuka 2007 Maina Njenga alikuwa mtu mkono wa Uhuru Kenyatta. Na saa hii wataenda kushikana tena. Tutafanya terrorist hapa Central. Hamutaamini ni sisi. Hamutaamini. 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 Mumesumbua Uhuru Kenyatta boss wangu ya kutosha. Raundi hamtasumbua tena.